Petro Muhonze, mkazi wa kijiji cha Mapea, mtaa wa Kinyumba. Mtoto aliondoka asubuhi kwenda shuleni, tulimwandaa akaondoka asubuhi kwenda kuelekea shuleni, na baada ya kumaliza masomo yake mchana akawa amerudi na wenzake kuelekea kuja nyumbani. Walipofika mazingira ya hapo kwa mwekezaji kwenye mianzi, hapo kwenye mianzi karibu na daraja, kwa kuna bwana fulani akawa amekutana naye, yani hatumtambui, wakawa na watoto wenzake. Wale watoto akawadanganya, akawaambia twendeni kawachumie mazambarau mpeleke nyumbani. Wakawa wameongozana moja kwa moja pembeni ya korongo, pembeni ya miwa, kufika korongoni kwenye kuvuka sasa, kwenye kuvuka upande huu kulikatiza korongo. Wale watoto wakasema sisi hatuendi huko. Akawa amembeba huyu mgongoni, ambaye ni huyu wa kwangu, ambeba mgongoni. Akamwambia twende nikakuchumia mazambarau yapeleke nyumbani, tutakupeleka mpaka nyumbani. Akawa amekubali yule binti, akawa amembeba mgongoni, akavuka naye maji, wale wengine akawa wamerudi. Walipofika maeneo ya nyumbani, kuna mama mmoja pale jirani, ndio nyumba ya kwanza mtoto wake watoto wake mahali wanakofikia. Kuna wengine wanapitiliza, kuna na huyo kwangu alikuwa aje nyumbani, ndio wanafuatana pamoja. Akamuuliza wenze, nani mbona mmechelewa leo mpaka saa hizi mlikuwa wapi? Akasema halafu mwenzenu yuko wapi? Mwenzetu kuna yuko baba amemchukua, amembeba mgongoni, amemvusha maji kule kwa Odeda, ameenda naye huko ng'ambo. Wapi? Sijui, hatujui sasa huko anakompeleka, anasema sijui anaenda kumchumia mazambarau. Basi mimi nikawa nimepigiwa simu nikiwa nyumbani. Bwana, binti yako kuna mtu amembeba, hatumuelewi ni nani. Watoto ndio wanavyosema. Anasema anaenda kumchumia mazambarau wapi? Nani pale darajani kwa Odedra. Nikaondoka mimi pale, nikamwambia mwanamke, mimi mtoto naambiwa sijui kachukuliwa na nani, ngoja niende. Haya haya. Nikawa nimewaambia vijana pale, tukatoka na vijana tukaja moja kwa moja mpaka tukamchukua mtoto wa Mama Irene.
Miongoni mwa watoto ambao walikuwa na mwenzake.
Sasa yule ndio msemaji mzuri. Tukamchukua yule ndio tukaja naye moja kwa moja mpaka darajani. Akasema ni kwa hapa darajani. Tukapita pembeni ya miwa. Moja kwa moja katuleta mpaka mahali ambapo alipovuka. Ni mbali, hatua ni mbali kutokea pale darajani kuja mpaka mahali alipovuka ni eneo moja mbali, alafu ni pori. Akasema alipofika hapa ndio alimbeba mgongoni akavuka naye maji. Basi sisi kwa tumerudi. Basi tukamchukua yule mtoto tukamvusha maji, tukafuata kweli maelekezo jinsi nani mkanyago mle kwenye maji, majani yamelala. Tukafuata ile nani mburuzo wa maji, mburuzo wa majani moja kwa moja amevuka ng'ambo.
Sasa hiyo wewe ulikuwa uko na nani?
Tuko kama watu 10 na tuko wengi na wananchi.
Yes. Ndio.
Ikawa tumefuata moja kwa moja pembeni ya miwa, amevuka bloku, kuna mahali alimshusha mtoto. Si mvua imenyesha, kuna matope matope. Hakuvaa malapa mtoto, ameshikilia mkononi, inawezekana hivyo kwa ajili ya matope. Nyayo ya mtoto tukawa tumeona. Ametembea kama hatua 5, hatua 10 mtoto akawa amembeba. Kwa sababu hakuna nyayo ya kuendelea ya mtoto, nyayo inayobaki ya mtu mmoja. Tukafuata ile nyayo kweli mpaka eneo la tukio, tukakuta pale kuna sehemu alikuwa ana kipande cha mua, amemchongea mua, akala mua.
Mtoto akala mua.
Akala mua. Amekula naona ni kidogo, maana yale maganda ni yako kidogo. Na kipande kidogo sana cha gazeti naona alisokota. Sonyo. Kama ni sonyo, kama ni kitu kingine hatuelewi, lakini kipande cha gazeti inaonekana alisokota, maana yake alikaa. Na hapo punde alifanya shughuli yake na damu nyingi na mfupa, kipande cha mfupa tulikikuta pale.
Kipande cha kiungo gani ya mwili?
Inawezekana ni ya mkono, kwa sababu mkono umekatwa mpaka umebakia kidogo katika.
Mmekuta kwenye mwili wa mtoto sehemu gani ambayo imeathirika hasa zaidi?
Sehemu ile asirika, shingo imegawanyishwa na mwili, haipo yote mahali pamoja. Kichwa iko peke yake na mwili uko peke yake. Na hapa sehemu ya mkono amekata huu mkono mpaka umebakia kidogo kukatika. Sasa ule mfupa unaonekana sio wa hapa, ule mfupa ni wa sehemu hii hapa. Kwa sababu unachenga una nani nani.
Na kwenye mkono.
Na haya matukio yote yametokea hadi saa ngapi? Mtoto alikuwa anarudi shuleni kutokea shuleni kwenda nyumbani ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Majira saa 6.
Mchana.
Kwa hiyo kumfikisha mpaka huku ina maana ni saa 7. Tukio limefanyika saa 7 ya mchana.
Majina ya mtoto anaitwa nani na umri wake,
Majina ya
Darasa la ngapi?
darasa la ngapi, shule gani?
mtoto anaitwa Maria Chacha. Mtoto ni wa kumlea mimi.
Ndio.
Maria Chacha, na ana miaka 7. Anasomea shule ya msingi Mapea, yuko chekechea.
Kwenye familia yako pengine mnaishi na watoto wangapi na huyu alikuwa ni wangapi kwenye familia?
Kwenye familia ya kwangu iko shuleni. Huyu mwanamke nimeishi naye naona na miezi naye miwili. Sina naye muda mrefu.
Na kwenye hapo nyumbani sasa hivi
Hapo nyumbani ilikuwa tuko na yeye tu, na yeye na watoto wake wawili. Mmoja na miaka 2, mmoja ndio huyo ana miaka 7.
Na kutokea kwa hili tukio, kuna hali yoyote lingine kama mzazi unaweza ukafikiria kwamba ndio labda inaweza kuwa chanzo cha hiki, kwa sababu mazingira mengine unakuta kuna migogoro kwenye jamii na haya mambo yanapelekea matukio kama haya ya kinyama na kikatili?
Nilipowaza hivyo haiji kichwani. Kwa sababu gani? Alikotoka ni mbali. Huyu binti hana wazazi, na mimi Hana wazazi huko alikotoka, na kule alikotoka alikuwa ameshatengana na mume wake muda mrefu.
ambaye ni mke wako.
Kwa hiyo sio rahisi, na kwanza hajui mahali alipo, labda na wenyewe walikuwa wameshatengana muda mrefu na yuko anaishi peke yake. Kwa hiyo sio rahisi tukio kama hili. Kwanza huyo labda mtu wa kule aje afanye huko, kutoka Nyamongo kule kuja huko Musoma kule ni mbali sana kusema kweli. Mtu hawezi kuja kufanya tukio kama hili. Wao ni watu tu wa humu humu ambao wanaishi maisha ya kinyama.
Wakati asubuhi mtoto anatoka anaenda shuleni, ulikuwepo nyumbani?
Ndio.
Alikuwa anasemaje wakati anaaga anaenda shuleni? Maneno yake ya mwisho.
Kabisa mara kwa mara anapoamka asubuhi, anapoondoka kwenda shuleni, anasema baba, mimi naenda shuleni, kwa heri. Na aliniomba hela penseli nikawa nimempa shilingi 200.